Naam, hebu sasa tuangazie taarifa za Mwenge wa Kaunti. Mwanamazingira mmoja mwenye umri wa miaka 30 amefanya jaribio la kupanda miti ya mikoko 30,000 kwa muda wa saa 24 ili kuvunja rekodi ya dunia ya Guinness. Jimi Cohen ambaye ni raia wa Australia amefanikiwa kupanda jumla ya miti 30,279 chini ya uangalizi wa maafisa wa shirika la huduma kwa misitu nchini katika eneo la Majoreni, kaunti ya Kwale. Na kama anavyotuarifu Lawrence Ng'ang'a, Cohen amefanya zoezi hilo ambalo ni jaribio lake la tatu usiku na mchana bila kusita, ikiwa pia ni juhudi yake ya kukabili mabadiliko ya hali ya anga.
Let's grow! Let's grow! All the mangroves!
Akilenga kuvunja rekodi ya dunia ya mtu mmoja kuwahi kupanda miti mingi zaidi chini ya saa 24, Cohen alijitosa kwenye eneo hili la Majoreni, kaunti ya Kwale, kuanzia saa 6 na dakika 10 mchana, shughuli hiyo ikimpeleka hadi wakati kama huo siku iliyofuata. Maafisa wa shirika la huduma kwa misitu nchini KFS wakiwa ange kuhakikisha anafuata masharti yote ya kupanda miti ya mikoko ufuoni mwa bahari Hindi. Hapa wakinakili kila mche uliopandwa na kutoa hesabu kila baada ya saa moja.
We plant within 2 meters of the same tree species, about 30 centimeters apart for optimal survival rates. And we've consulted a lot of mangrove experts on how to best go about doing that.
Sisi tukawa hapa tuko kama referee, tunasaidia katika ile mahesabu.
Mchana na usiku alistahimili kiza, upepo, baridi, mvua na umbu. Hii yote ikiwa katika azma ya kupita rekodi iliyowekwa mwaka 2021 na Antoine Moses kutoka Canada aliyepanda miti 23,060 kwa muda kama huo. Na baada ya saa 24 hatimaye Cohen akafanikiwa kupanda miti 30,279.
And the reason why I'm also so passionate about this is because I know it's a stepping stone towards breaking the next world record, which is most number of trees planted by any number of people. So Ethiopia, just one country, set that record at 560 million trees planted in a day. I think Kenya could beat it.
Ikiwa mara ya tatu kufanya jaribio hili, Cohen anasema msambao wa moto kwenye misitu ulioangamiza mamilioni ya miti na wanyama nchini Australia ulimshawishi kujitosa kwenye uhifadhi wa mazingira.
So the first time was in Tanzania, and that was 25,244. The second time was actually in Kenya, not far from here, a different CBO. And that was only 23,810, which is more than the 23,060 official world record.
Zoezi hili likipiga jeki mwongozo wa serikali kuu wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032, huku Cohen akisubiri kwa hamu maamuzi ya waamuzi wa Guinness World Records wa ikiwa atakuwa ameweka rekodi hiyo.
Hii mangrove ikiwa hapa inazuia vitu vingi sana, inazuia athari za natural disasters kama tsunami na nini, inapunguza ile effect yake na overall inasaidia biodiversity. Kuna samaki ambao wana thrive katika maji ya katika sehemu za mangrove.
Sisi pia tutakuwa hapa kwa ground tukiweza kuhakikisha miti ile iliyopandwa na iko salama na inakuwa.
Cohen akisubiri uamuzi wa Guinness World Record, ni matumaini yake kuwa juhudi zake za kukabili mabadiliko ya tabia nchi zitazaa matunda. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, Majoreni.